Mimi naitwa Livingstone Lusinde. Tumesikitishwa sana na msiba wa Mheshimiwa Irene. Irene amekuwa mbunge mwenzetu tangu bunge hili limeanza, na kwa kweli amekuwa kijana mzuri, ameshirikiana vizuri na waheshimiwa wabunge wenzake, na hata Ijumaa tu tulikuwa naye hapa, na ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa michango yao vizuri. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana, na kwa familia ya Mheshimiwa Anna Lupembe tunawapa pole sana, mumewe pamoja na ndugu jamaa na marafiki.
Na pengine mheshimiwa alikuwa ni mtu wa namna gani, pengine kama ulivyobahatika kumfahamu?
Irene alikuwa ni mcheshi, alikuwa mcheshi, lakini kwenye mambo serious vile vile alikuwa anajitokeza, anazungumza yanayogusa kina mama, kwa sababu yeye alikuwa mbunge wa viti maalum, lakini alikuwa anagusa mambo ya vijana kwa sababu hata umri wake ulikuwa bado kijana. Lakini katika maisha ya kawaida alikuwa anaingiliana na kila mtu kwa maana ya kutaniana. Hata Ijumaa tukutana naye hapo akaniita Sabufa. Yaani alikuwa mtu mchangamfu, si mtu wa kujiona, na kwa kweli tumempoteza mtu ambaye tulikuwa bado tunamhitaji.
Nachukua fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Spika na wabunge wote, lakini na familia pia ya Ndyamkama kwa kumpoteza mpendwa wetu, rafiki yetu Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama ambaye alikuwa mbunge mwenzetu. Alikuwa mbunge mcheshi mwenye upendo na watu, ambaye siku zote aliwasimamia kidete wakina mama wa mkoa wa Katavi. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amemchukua. Naamini kabisa kwamba alama ambayo ameiacha kwa sisi ndani hapa bungeni na kwa wananchi wa Katavi, tuendelea kumwombea siku zote ili Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Ni msiba mkubwa, tumepokea kwa majonzi makubwa, lakini kazi ya Mwenyezi Mungu, tuendelea kumwombea mwenzetu ili Mwenyezi Mungu ampokee.
Naitwa Charles Mwijage, ni mbunge wa Muleba Kaskazini, mkoa wa Kagera.
Sawa, pengine unazungumziaje msiba wa mpendwa wetu Irene?
Ya Mheshimiwa Irene ametutoka kama mlivyopata taarifa. Ni jambo la kusikitisha, tumefanya kazi naye, lakini Ijumaa tukiwa na kikao hapa, tumaliza kikao cha Wizara ya Utumishi, tulikuwa naye anazungumza kawaida, tunacheka naye, na mimi ni jirani yangu tunavokaa pale bungeni, na ni amewahi kutembelea sana katika mambo ya siasa katika mkoa wetu. Ni makampeni wa Chama cha Mapinduzi. Basi tukazungumza uzuri, tukaenda wote mpaka kwenye ile afra ya iftar ya NMB tukaagana. Basi ilikuwa ni majonzi jana tulipopata hizo taarifa kwamba mwenzetu hatuko naye. Irene ni kijana, mapenzi ya Mungu yametimia, na kama nilivyoeleza alikuwa anakaa karibu na mimi, na mara nyingi alipenda, kabla hajazungumza, alipenda kujadili hoja zake na wabunge jirani zake, na hasa mimi kama mbunge mwandamizi alipenda kuja kwangu kuniuliza, na hata wakati mwingine nikizungumza hata kuchangia bungeni angeweza kuja bila hata kuogopa. Namzidi sana umri, anakwambia hapa hapana, hapa haikuwa sawa. Mnaanza kuzungumza, sema nilimaanisha hiki, asema nimekuelewa au sio sawa. Alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, alikuwa ni kijana mwenye uthubutu wa kuhoji, lakini mwenye kupenda ushauri.